Asante sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Ni wazi kuwa chang'aa ni pombe haramu, lakini katika mtaa wa mabanda wa Kibera wanaoitengeneza pombe hiyo wanaendelea na biashara yao kama kawaida bila ya hofu yoyote, huku wakiitaka serikali kuingilia kati na kuihalalisha. Tulikutana na watengenezaji wa pombe hii ya chang'aa na wakatuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa pombe hii wanayosema haina madhara kwa mtumizi wake. Agnes Penda ana maelezo zaidi kutoka mtaa wa mabanda wa Kibera.
Ni pembezoni mwa kijiji cha Kitwekera katikati mwa mtaa wa Kibera, na hapa mapishi aina yake yanaendelea, vyungu vinne na masufuria ya kutengeneza pombe ya chang'aa. Hapa jikoni namchukua Bi Elizabeth Auma takriban saa 3 hivi kuongeza kuni, kutokosa na kuongeza maji kwenye kila sufuria na kuhakikisha kuwa pombe hiyo inakuwa barabara. Lakini hii siyo kazi ya siku moja tu. Anasema kuwa viungo vya kutengeneza pombe ya chang'aa huchanganywa na kukaa zaidi ya wiki moja kabla ya kuchemshwa na mvuke wake kupoa na kuwa chang'aa.
Tukisasiaga unga tunaweka kwa maji, inamaliza siku 4 tunakaranga. Tukisa karanga tunaweka chini na poa, ndio tumwage kwa darami.
Hii pombe inapikwa kama unaangalia, na tena haina hata chemical.
Ni viungo hivyo vinavyowafanya kuamini kuwa pombe wanaotengeneza hapa ni salama kwa binadamu. Licha pombe hii kuharamishwa, kwa Elizabeth aliyefanya kazi hii kwa miaka 10 hivi, pombe ya chang'aa haina madhara yoyote ya kiafya.
Sasa hii grade 1 ni yetu yenye tunachemusa peke yetu na tunauzanga peke yetu. Mwenye anataka kukodesa pia tumekubali kumpea, anaenda kuuza kwa nyumba yake. Sasa wenye wanakodesa ndio wakifika kwa nyumba yao wanachanganyisha na vitu mbaya mbaya.
Baada ya muda pombe huwa imeshakamilika. Nao watengenezaji hawa wa pombe hufunua sufuria za maji na kuchota chang'aa iliyoko kwenye chungu kidogo, na inapobidi huionja kuhakikisha kuwa iko sawa. Wanasema hiki ndicho kitega uchumi hapa.
Hiyo pombe lazima tu tutaipika, tafadhalini. Lazima tuipike kwa sababu hiyo pombe unaweza kupata hata uko na mwanaume, lakini mwanaume hana uwezo wa kutosha.
Watengenezaji hawa wa pombe sasa wanaitaka serikali kuhalalisha biashara hiyo ya chang'aa, kwani wamekiri kwamba kwao kuiacha itakuwa ni muhali.
Serikali watusaidie juu nisipochemsha hii pombe nitaingia kwa vitu ingine yenye ifai, nitaingilia mpaka usherati, nipate ukimwi, alafu watoto wangu watabaki.
Kwa sababu hizo, huenda biashara hii ikiendelea bila kuzuiliwa katika eneo hili, kwani licha ya serikali kufanya misako ya mara kwa mara hamna mafanikio.
Kikombe ndogo.
We have advised them that there is this Women Enterprise Fund, there is this Youth Enterprise Fund. They should go for these loans instead of doing illegal business, which the police can arrest all the time.
Kinaa kikuu ni kwamba biashara hii inapoendelea, Wakenya zaidi wanaendelea kufariki kutokana na matumizi ya pombe haramu. Agnes Penda, KTN Leo.